Kwa kawaida inaaminika nchini China kuwa majani ya chai yanayovunwa wakati wa sikukuu ya Qingming Aprili 5 daima yana ladha nzuri na mpya. Ingawa yanauzwa ghali zaidi, hilo haliwazuii Wachina wanaopenda chai na wanatengeneza chai kutafuta ladha ya majira ya spring. Mikoa ya Zhejiang na Henan nchini China kwa sasa imepata mavuno makubwa ya chai, kama ambavyo anaripoti Zakia Peng.
Katika kaunti ya Shangcheng mkoani Henan, mkulima wa chai Zhou Zhenxiang kwa sasa anapitia miezi yenye shughuli nyingi zaidi katika mwaka. Wakati majani ya kwanza ya chai ya kijani katika shamba lake la ekari 33 yakiwa tayari kwa mavuno, kuanzia kuchuma mpaka kukaaga majani ya chai. Zhou ni kizazi cha tano katika familia yake katika kutengeneza chai ya Maojian. Hii leo teknolojia za kisasa zimetambulishwa katika ngazi mbalimbali za mchakato wa chai na kurahisisha kutimiza mahitaji makubwa ya bidhaa hiyo. Hata hivyo, wakulima wengi wanasisitiza kuzalisha chai kwa kutumia wafanyakazi wa kawaida. Ushiriki wa vijana umeingiza chachu mpya katika sekta ya chai ya huko. Kwa sasa kuna zaidi ya kampuni 620 za chai na mashirika ya vijijini yakiwa na zaidi ya ekari 14,000 za mashamba ya chai katika kaunti ya Shangcheng. Mwaka jana, kilogramu milioni 5.2 za chai zilizalishwa huko na kuleta thamani ya yuan bilioni 1.8. Zaidi ya wakazi 1.200,000 pia wanajihusisha na sekta ya chai na kuweza kujipatia kipato wakiwa majumbani mwao. Kwa sasa, kaunti hiyo inatarajia mwaka mwingine wa mavuno makubwa na siku njema za baadaye, kwa tumaini viwanda na nafasi zaidi kujitokeza katika sekta hiyo. Idadi inayoongezeka ya wakulima wa chai katika mkoa wa Zhejiang, mashariki mwa China, wanatumia teknolojia za kidijitali kuongeza mavuno yao na kutimiza mahitaji ya bidhaa za chai za ngazi ya juu. Katika miaka ya karibuni, vifaa vya teknolojia ya juu na vya hali ya hewa vimewekwa karibu na mashamba ya chai ili kukusanya taarifa za hali ya hewa na kufuatilia mavuno na ubora wa miche ya chai ya Longjing. Chai ya Longjing ni chai ya kijani ya ubora wa juu katika kijiji cha Longjing ambacho kiko kando ya ziwa Magharibi katika mji mkuu wa mkoa wa Zhejiang, Hangzhou. Karibu tani 500 tu za chai hii zinazalishwa kila mwaka na mahitaji ya chai hii ni makubwa, huku mavuno yakianza mwezi Machi. Ili kukabiliana na hilo, mamlaka za huko zinawapatia wakulima na wazalishaji wa chai utambulisho wa vifungashio ili kuhakikisha uhalisia wa chai kutokana na mahali ilipolimwa. Kwa sasa kampuni zinashirikiana kuunganisha teknolojia kama vile 5G, akili bandia na blockchain ili kuunga mkono uzalishaji wa kilimo.